Mstari wake wa 14 na 15, Paulo akasema kwamba I am writing this not to shame you but to warn you as my dear children. Even if you had 10,000 guardians in Christ, you do not have many fathers. For in Christ Jesus I became your father through the gospel. Therefore I urge you to imitate me. Bwana Yesu asifiwe. Paul anasema kwamba aliambia kanisa hili la Wakorintho, kwa sababu ndiye aliyesaidiwa na Mungu kuwaletea habari njema ya Kristo, kwamba even if you had 10,000 guardians in Christ, you do not have many fathers. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Fathers are not common. Kwa sababu Paul alisema kwamba hili kanisa lilikuwa na watu wengi wa kuliangalia, lilikuwa na watu wengi wa kulishunga, lakini akawaambia, lakini mimi nilifanyika baba yenu kupitia kuwaletea Injili. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaweza endelea kuombea our fathers, let us support them, even our boys, our young men, let us encourage them, let us correct them, let us rebuke them, tuwaelekeze vile wanavyofaa kwenda, na tunajua tutaishi vizuri kama society. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nitawaletea ujumbe kuhusu the heart and the mind. The heart and the moyo na mawazo yako. Bwana asifiwe. Na ni vizuri tuweze kuingia katika neno la Mungu, na tutasomewa kitabu cha Isaia 1 mstari wake wa 5. The heart and the mind. Na minister, unaweza kutusomea kitabu cha Isaia 1, the first chapter of Isaia. Tusomee Isaia 1, tusomee mstari wa 5, na tutabarikiwa. Kama uko na kipaza sauti unaweza kutusomea the book of Isaiah 1 verses 5.
Isaya 1 twambĩrĩrie 5. Nĩkĩĩ gĩgĩtũmaga mwende kũhũrwo, mũgĩkĩrĩrĩria kũrema? Mũtwe wothe nĩ mũrwaru, na ngoro yothe ĩkaringĩka.
Amen. Bwana asifiwe. Why should you be beaten anymore? Why do you persist in rebellion? Your whole head is injured and your whole heart is afflicted. Bwana asifiwe. Kuna ukiangalia vile Mungu